Niwashauri tu jambo moja kwamba wasiangalie mechi za Simba tu, wanaweza kuahidi wachezaji pesa ili waweze kucheza vizuri, ili waweze kupambana. Tumeona wanacheza kwa nguvu kubwa, tumeona rafu nyingi wamecheza rafu kibao, tunaona wachezaji wao wamekamia game na wao pia wamepata injury kadhaa kwa sababu ya kukamia game, kwa sababu wanacheza na timu kubwa, wanacheza na Simba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikawashauri watu wa Dodoma, wajaribu basi hizi milioni milioni moja kwa kila mchezaji watoe kwenye kila mechi ili timu yao iweze kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu inaonekana wachezaji wao wakisikia pesa tu wanaweza kupambana na kucheza vizuri, kwa sababu tumeona game nyingi ambazo wamecheza hawafanyi vizuri, wana draw nyingi kabisa. Na usishangae ukaona mechi ijayo wanacheza Dodoma wanapoteza mchezo, lakini leo wamecheza na Simba, unaona wana perform vizuri sana kwa sababu ni Simba Sports. Kwa hiyo kama inawezekana basi wao wana perform na mechi zingine, lakini kikubwa ni kwamba wamecheza na timu kubwa. Faulo amefanyika ndani ya boksi, refa amefunika penalti, Simba tumepata ushindi pointi 3, tunaenda mbele, tunaangalia mechi ijayo.
Unarizika na kiwango cha Mukwala?
Unazungumziaje
Nafikiri wachezaji tuendelee kuwapa muda baadhi ya wachezaji kama Mukwala, tunaona anapambana na bado ana struggle kupata goli, lakini kwangu mimi naona ni striker mzuri na kwa sababu ana fight, anaonyesha ile spirit ya kutafuta magoli. Kikubwa ni aweke utulivu, awe na utulivu ili aweze kushambulia nyavu vizuri.
Kwa hiyo unaona kile ambacho msemaji alikuwa anakisema kuhusu Mukwala ataweza kukifanya kwenye ligi yetu, ile striker refu kuliko goli.
Akiweka utulivu, zingatia neno utulivu. Akiweka utulivu anaweza kuwa striker mzuri na akafanya vizuri. Tumemwona Ateba, mfano mwenzake Ateba. Unamwona akishapata mpira ndani ya, awe ndani ya 18 au nje ya 18, the way ana receive ule mpira na kuuachia, unaona kabisa huyu ni striker na anatafuta nini. Kwa hiyo anajituliza, japo tumpongeze pia kipa wa Dodoma Jiji leo amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi akiweza kutulia akafanya vizuri, basi tutamuimba.
kwa ushindi wa penalty leo? Nafikiri mashabiki wa Simba mmeridhika, mmefarijika kwamba timu yenu imefanya vizuri.
Ndio maana mwanzoni nimetangulia kusema kwamba penati ni sehemu ya mpira na penati ni ushindi kama ushindi mwingine. Tunachoangalia ni kukusanya pointi 3 kila mechi, haijalishi goli namna gani. Mwenyezi Mungu akikupangia unashinda mechi, haijalishi utashinda kwa namna gani. Hata ule mpira unaweza ukapulizwa na upepo tu kaingia wavuni wenyewe, kwa sababu Mungu amepanga sisi tuweze kushinda. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba tumepata penalti, tumepata nini. Tunachoangalia ni pointi 3 muhimu zimepatikana na ushindi umepatikana. Simba na pointi 3, sasa tuna pointi zetu 12 fresh kabisa. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wenzako kuelekea mchezo unaofuata?
Tunaenda kucheza na Coastal Union. Baada ya Coastal Union tuna nafasi kubwa kwenda, tuna siku nyingi za kwenda kucheza na mtani. Kwa hiyo kwangu mimi tuendelee kuisupport timu yetu na tuendelee kuipenda timu yetu. Pale ambako tunaona kuna vitu haviendi tunaweza kusema, na pale ambako tunaona kuna vitu vinaenda tunapaswa kusupport. Kwa hiyo kama leo tumepata ushindi, tumeona timu imestruggle, imepambana, tumeona Dodoma leo wamekuja kitofauti, sio kama wale Dodoma tuliowazoea. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusupport timu na tuendelee kuwapa nguvu wachezaji wetu ili mechi zingine tuendelee kufanya vizuri.
Shukrani.
Shukrani.